Katika taarifa zetu za Mbiu Wikendi. Jina langu ni Sam Amani na mtuanze na taarifa ambayo inaendelea kwa sasa hivi kwamba Jenerali Francis Omondi Ogolla amezikwa nyumbani kwake katika kijiji cha Ng'iya, eneo bunge la Alego Usonga kwenye kaunti ya Siaya. Hii ni baada ya ibada maalum ya wafu kufanywa kanisani mapema asubuhi ya leo baada ya mwili wake kusafirishwa kutoka hapa Nairobi hadi kwenye kaunti ya Siaya. Viongozi mbalimbali wa serikali walijumuika na ndugu, jamaa na marafiki kumwaga marehemu katika ibada kanisani. Baadaye mwili wake ulisafirishwa hadi katika kijijini alikozikwa kwenye hafla iliyokamilika muda mchache uliopita. Kukufahamisha tu mtazamaji ni kwamba Ogolla aliaga dunia Alhamisi wiki jana katika ajali ya ndege na alikuwa ameenda kukagua miradi ambayo inatekelezwa na jeshi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, kwamba maafisa wengine pia ambao waliaga pamoja na kwenye ajali hiyo walianza kuzikwa Ijumaa. Kabla pia kuzikwa kwa Ogolla, mizinga kadhaa ilipigwa kwa heshima ya mkuu wa majeshi Francis Ogolla. Rais William Ruto vilevile aliongoza viongozi wengine akiwemo naibu wake Rigathi Gachagua, viongozi mbalimbali, spika wa bunge la kitaifa katika hafla hiyo ya mazishi. Pia katika hafla hiyo pia serikali, kumbuka, baada ya kutokea kwa ajali ile mtazamaji, serikali ilitangaza takriban siku 3 za maombolezo ambapo bendera ya Kenya imekuwa ikipeperushwa nusu mlingoti pamoja na bendera ya kijeshi na ile ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni taarifa ambayo tunaendelea kuandaa na bila shaka itakuja kwa kina kabisa katika taarifa zetu za saa 1 jioni ya leo hii. Kwingineko, gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai amemwomboleza mkuu wa majeshi Francis Ogolla kama mzalendo na mtu aliyejitolea kuwahudumia Wakenya. Ogolla aliaga dunia Alhamisi wiki jana katika ajali ya ndege iliyowaua maafisa wengine 9 wa ngazi ya juu katika jeshi. Ajali hiyo ilitokea katika eneo la Sindar kwenye kaunti ya Elgeyo Marakwet. Viongozi mbalimbali wamejiunga na Wakenya kuomboleza kifo cha Ogolla na kutuma risala za rambirambi kwa familia, jamaa, ndugu na marafiki wa Ogolla.
Somi wa Turkana kutoa pole zetu kama jamii ya Turkana County na pia kama watu ambao wanapenda Kenya kwa yale yalitokea ambayo yalisababisha kifo cha rafiki yetu Francis Ogolla ambaye alikuwa CDF katika Kenya Defence Forces. Sisi kama jamii ambao pia tuko na uhusiano na Ogolla, tunasikitishwa sana na yale yalitendeka, na tunataka kuungana na rais wetu mpendwa William Samoei Ruto na kutoa pole kwa familia yake na pia kwa Kenya Defence Forces.
Katika taarifa inayofungamana na hiyo ni kwamba naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula ameomba viongozi na Wakenya kuwapa maafisa wa serikali nafasi ya kufanya uchunguzi kwa kina ili kubaini chanzo cha ajali ya ndege ya kijeshi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet iliyosababisha vifo vya wanajeshi 9 akiwemo mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla. Akihutubia walimu na muungano wa KNUT katika eneo bunge la Ikolomani, Savula amehoji kwamba ni vyema kwa viongozi wenye shauku kufuatia kifo cha Jenerali Mkuu Ogolla kunyamaza kimya na kusubiri matokeo ya uchunguzi huo ambayo yatawekwa bayana ni kwa nini kilichosababisha ajali hiyo ya ndege ya kijeshi.
You know very well our CDF boss ameaga dunia. Na vile CDF boss yetu ameaga dunia. CDF is the Chief of Defense Forces of the Republic of Kenya and is the first CDF to die in office. Ile nitauliza tu wa Kenya, and I'm pleading with you kama mtoto wa pastor. Military is very sensitive, extremely sensitive. Let's avoid speculation, let's avoid rumors, let's wait for the committee that has been formed to investigate air traffic accident ilete report, na report ikishakuwa made available, sasa tuongee.
Mtazamaji, hali ya taharuki imetanda katika